Ili tendo la kuokoka linafanya mambo mengi ya ajabu. Watu wengi tu hawalielewi. Linaleta baraka za ajabu, watu wa Mungu. Baraka za ajabu. Hasa kazaneni, changamkeni sasa. Hakuna kuzagazaga, hamna. Mbele kwa mbele. Haleluya. Watu wa Mungu. Sasa huyo Roho Mtakatifu akishaingia kwako, kama nilivyosema, Roho Mtakatifu ni tofauti na shetani. Mashetani yakiingia kwa mtu, mwili unabadilika. Mwili unakuwa mzito. Ganzi, mabipi hayo, viwete, walemavu, utasa, mashetani. Pepo likiingia linaugeuza mwili, mwili unageuzwa, mwili unakuwa mzito, mwili unakuwa mzito sana. Ufuateni upendo, takeni kujazwa na Roho Mtakatifu. Naomba Mungu apandikize hamu ya kujaa Roho Mtakatifu hapa, hamu ya kujaa Roho Mtakatifu iumbike. Unaomba mpaka unajaa Roho Mtakatifu pale nyumbani kwako, mpaka unajaa Roho Mtakatifu. Unasema, Mungu nijaze Roho Mtakatifu, nijaze nguvu zako, unijaze. Huyo Roho Mtakatifu kisha jazwa, sio kwamba kazi yake ni kunena kwa lugha tu. Kule kunena kwa lugha ile ni ishara, lakini kuna kazi za Roho Mtakatifu. Vijana wataona maono, wanakuwa na mipango mizuri, maono, wanakuwa na ramani za mambo ya mbele, maono. Vijana, Bwana asifiwe jamani, wanakuwa na mipango. Vijana mna mipango gani? Unatamani ufikie mpango fulani, unaanza kumwomba Bwana, unauombea mpango ule, unaomba mpaka unajaa nguvu za Mungu kwamba Mungu nibariki, nataka kufikia mpango huu hapa. No. Haleluya. Na ile mipango unapoiombea inakuwa ni mipango ambayo ipo katika mapenzi ya Mungu. Kwa mfano, labda pengine kijana anataka kuoa, anaomba Mungu amsaidie. Kuoa ni mapenzi ya Mungu, kuolewa ni mapenzi ya Mungu, kujenga nyumba ni mapenzi ya Mungu, kuwa na vyombo vya usafiri ni mapenzi ya Mungu, kuwa na mashamba ni mapenzi ya Mungu, kuwa na mifugo, kufuga wanyama ni mapenzi ya Mungu. Sasa unaliombea ile jambo, unaliombea kwamba Mungu nisaidie. Sasa unapoomba sasa, usiombe kwa tamaa, usifanye kwa tamaa. Pengine kijana sasa anataka, labda kijana sasa anasoma shule. Vijana wengi ukiwauliza, wewe unasoma shule, unapenda uwe nani ukimaliza shule, elimu yako ya chuo kikuu? Anasema mimi nataka kuwa pilot, dereva wa ndege. Dereva wa ndege. Unamuuliza ameokoka, anataka kuwa dereva wa ndege. Kwanza ujiulize, nchi nzima tuko milioni karibu 70. Ndege ziko ngapi? Ndege ziko ngapi? 20 hazifiki. Kwa sababu utakuwa dereva wa ndege ipi sasa? Hasa hayo sasa ni mambo nje ya mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Unapoomba unaomba vitu ambavyo unajua mnaposoma shule sio lazima uwe dereva wa ndege, sio lazima. Sio lazima. Kuomba ni kutanua maarifa, ni kutafuta maarifa kwa ajili ya kuendesha maisha yako ya baadaye. Ndio mnasoma shule sasa. Mwingine sasa anaingia kwenye maombi, lao sasa, Mungu naomba unisaidie. Anataka kijana, nataka kuoa. Nataka nioe mwanamke ambaye ana masikio kama ya sungura. Sasa hapo ni tamaa ya kwako. Huyo mwanamke mwenye masikio ya sungura utatafuta wewe na utakiona cha moto. Maana si ni sungura mjanja, sio? Tunataka kuoa sungura mjanja. Unajua sungura anavyo tunajua ujanja wake, sio? Si umechagua kuoa mjanja? Au unataka kuolewa na mtu mwenye mali? Mungu, natamani niolewe na mtu ambaye ana vitu vya kutosha, TV anayo, radio anayo. Wewe unataka shida yako ni redio Au unataka mtu wa kuishi naye? Naomba uweke wazi. Bwana asifiwe jamani. Wewe lengo lako ni redio. Naomba mtu ambaye ana pikipiki. Weka wewe shida ni pikipiki. Ongeza, mimi naomba pikipiki, sio mtu mwenye Hey. Unaelewa lakini? Mnaelewa jamani? Kuomba katika mapenzi ya Mungu. Hivyo vingine Mungu ataleta. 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 Vingine Mungu ataleta. Omba. Sasa unapoomba Mungu yeye anakupa maarifa. Maarifa. Hivyo vitu vingine ni baraka zitakuja. Omba kwenye mapenzi ya Mungu. Vitu ambavyo viko kwenye mapenzi ya Mungu. But ukishasema naomba Mungu nijalie nipate mtu ambaye ana pikipiki, anza kajitafutie stendi ya Ipogolo, nenda kajitafutie. Si umesema unataka katafute mjini, unataka mtu mwenye pikipiki, katafute. Sasa unaanza kuangalia, alo, wewe una pikipiki vipi? Uko tayari kuishi na mimi? Uko unaanza kutafuta, si unataka mwenye pikipiki. Wewe unataka mtu wa kuishi naye. Mtu wa kuishi naye ambaye ana maisha matakatifu, ana tabia. Wagalatia 5:22. Mtu wa kuishi naye lazima awe hivi. Wagalatia 5:20, huyo ndio mtu wa kuishi naye. Kama hayuko hivi, huyo hafai. Soma.
Wagalatia 5 mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo,
Mtu mwenye upendo.
furaha.
Ngoja, ngoja. Usimame hivyo hivyo. Mtu mwenye upendo. Unataka mtu wa kuishi naye, mtu mwenye upendo. Maana unaweza kuugua miaka 5 bado ana upendo. Mnanielewa jamani? Upendo una gharama jamani, sio mchezo. Alo, unanielewa rafiki? Wewe maana uliugua. Unakumbuka eh? Simama uje hapa upesi. Na koti lako hapa. Ulivyougua ndugu, nakumbuka ndugu? Sema kwa sauti. Unakumbuka ulivyougua?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli niliugua miaka mingi sana. Kabla sijaokoka niliumwa sana. Na wakati ule ninasema, unajua maisha ya mtu kweli hupangwa na Mungu. Huwa nasema kama mume wangu, huwa nahisi kama angekuwa labda ni Muhehe au kabila jingine, angekuwa aliamua kuniacha. Kwa sababu
Angekuwa hana tunda la Roho. Lakini hata kama angekuwa ni Mmasai, kama ana tunda la Roho angeendelea. Umeona? Haleluya. Unaona?
Kwa kweli niliumwa miaka mingi. Ni mtu wa kulala, siwezi kuamka, siwezi kwenda kuchota maji, sipikii watoto, hata kufua kwenyewe siwezi.
Anashindwa miaka mingi.
Kwa hiyo akawa ananihudumia yeye.
Sasa tunda la Roho, endelea tunda lingine hapo hapo. Hapo hapo tunda lingine ulione. Maana sasa mtu wa kuishi naye, mambo ya kuangalia. Tunda lingine furaha. Yaani anakuwa na furaha bado kwamba huyu ni mwenzangu. Pamoja na shida bado ana furaha kwamba huyu ndio mama wa nyumba yangu. Tunda lingine bado ana amani na wewe. Ana amani na wewe kwamba na amani na wewe.
Ni kweli aliniuguza kwa amani na kunipenda.
Tunda lingine hapo hapo, tunda lingine mvumilivu, nakwambia anavumilia.
Ni kweli.
Mtu wa kuishi naye mvumilivu. Hamna chai, hamna chakula, pamoja na magonjwa. Ulipokuwa mgonjwa ulikuwa unafanya biashara gani?
Nilikuwa sifanyi kazi yoyote.
Walikuwa wanavumilia, wanakuvumilia kwamba huyu, lakini katika kuvumilia baadaye Mungu amekuinua tena, sasa tunaendelea mbele. Tunda lingine wema, yani alikuwa mwema, anakutendea mema, anakwenda kule, anafanya vibarua vyake, akipata sukari anakuletea, nimekuletea, nimekuletea.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Mtu mwema, tunda la Roho. Endelea. Mtu wa fadhili, Yaani fadhili mtu ambaye anakufadhili, anakusapoti, anakuhurumia.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Hahesabii kwamba hata nitakufadhili miaka mingapi. Mwaka jana nilikuwa mgonjwa, tena mwaka huu mgonjwa, je, niendelee kukufadhili? Toka mwaka nimekuwa nakununulia sabuni. Haya, toka mwaka jana mafuta ya kupaka nakuletea.
Ndio.
Chanuo nakuletea toka mwaka jana. Mwaka wa kwanza, mwaka ina maana nilete nikufadhili miaka mingapi?
Ndio. Miaka yote.
Nikufadhili miaka, nimekufadhili miaka mitano. Mitano ina maana nimetumia gharama kiasi gani?
Gharama nyingi.
Mamilioni. Endelea tunda lingine. Mwaminifu. Pamoja na yote mwaminifu.
Ni kweli.
Hawazi kwamba huyu mke wangu mimi ameumwa miaka 5 aanze kuangalia tena barabarani. Unaona tunda la Roho. Hasa endelea tunda lingine. Ni mpole.
Sana.
Ni mpole.
Sana.
Yaani kuna wakati anashangaa, unasumbua. Mtu anapokuwa mgonjwa kuna wakati anasumbua. Mmemletea chai unashangaa hajanywa. Anataka uji. Mmemletea uji unashangaa hajanywa. Anataka malimao. Malimao unashangaa hajanywa. Anataka maembe. Maembe unashangaa. Anasumbua lakini bado yeye anavumilia. Tunda lingine, tunda la kiasi.
Kweli.
Ndio mtu unaweza kuishi naye. Hiyo ndio sura ya mtu ambaye unaweza kuishi naye. Nenda, Mungu akubariki sana.
Asante.
Hiyo ndio sura ya mtu unaweza kuishi naye. Sio masikio, wala sio mdomo, wala sio miguu, wala sio viatu, wala sio nyumba, wala sio gari. Hiyo ndio sura ya mtu anayewezekana kuishi naye. Nje ya hapo hawezekani. Hata angekuwa na pesa hawezekani. Hata angekuwa na magari hawezekani. Hawezekani. Wengine wajanja, akiona anafanya mambo ya mabaya kule, anafanya ukahaba, anamnunulia gari mke wake kumfunika akili. Wewe ukinunua gari, nimenunua gari, unafurahia. Umenunua gari, amenunua mfuniko. Kukufunika ule ni mfuniko. Maana ukishanunua gari utasema nini? Mfuniko. Hasa Roho Mtakatifu anataka watu wenye tabia hiyo, tunda la Roho. Tunda la Roho. Nataka tuwe na matunda ya Roho ili Roho Mtakatifu aweze kuja juu yetu, tujazwe na Roho Mtakatifu. Kusiwe na vipingamizi, vitu ambavyo vinamfukuza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa pamoja na watakatifu, majini yanakaa pamoja na wabaya. Wabaya. Si kwenye imani yetu ya Kikristo, majini yote ni mabaya. Hakuna jini mwema, majini yote ni mabaya. Yote. Majini yote ni mabaya. Hakuna jini zuri. Waganga wa kienyeji wote wana majini. Waganga wa kienyeji dunia nzima wote wana majini. Sema wote wana majini. Sema tena. Hata kule Marekani waganga wa kienyeji wako mpaka kule Marekani, wote wana majini. Mpaka Uingereza, Afrika ya Kusini, Mashariki ya Kati, huko ndio usiseme. Usiseme. Hey, majini. Waganga wa kienyeji. Huwezi kuwa mganga wa kienyeji bila kuwa na jini, haiwezekani. Roho chafu. Majini ni roho chafu. Wenye majini wote hawataiona mbingu, hata kama wangesali, hata kama wangefunga. Wanaoamini kwenye majini hawataiona mbingu, hawataiona. Hawataiona kabisa. Hawataiona. Sasa sisi tuombe kujazwa na Roho Mtakatifu. Mungu atujalie. Kazaneni. Sasa andiko lingine katika ile Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza. Wakorintho.
Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa kwanza. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu.
Ndiyo. Kuhutubu, ndiyo, endelea.
Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu.
Ndiyo.
Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Endelea.
Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji Na kuwatia moyo.
Ndiyo.
Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasili, ili kusudi kanisa lipate kujengwa.
Basi amesema anataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Tukija kwenye maombi yetu tuwe tunajazwa na Roho Mtakatifu. Je, mambo gani yanazuia msijazwe na Roho Mtakatifu? Mnayo mambo. Wengi wana mambo ambayo yanawazuia wasijazwe na Roho Mtakatifu. Wengine bado wako kwenye tamaa mbaya, wako bado kwenye maisha yale ya kishetani yanazuia. Huwezi kujazwa. Utajazwaje? Utajazwa namna gani? Kama unahitaji Mungu akusaidie, unamuomba Mungu. Tukujazwa na Roho Mtakatifu. Kipindi hiki tumuombe Mungu sana atujaze Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya waaminio, kwa ajili ya waliookoka. Ni kwa ajili ya waliookoka. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu angalia Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37. Matendo 2:37. Matendo 2:37.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao. Wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Ndiyo.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Mkisha pata ondoleo la dhambi, mnajazwa na Roho Mtakatifu. Dhambi mmegeuka, mmezikataa. Endelea kusoma.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa wote walio mbali, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Ndiyo. Basi ya ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya sisi wote. Roho Mtakatifu anafanya kazi na waliookoka. Yeye ni kiongozi wetu, anakaa ndani yetu. Roho Mtakatifu ni roho yenyewe, ni roho. Roho haionekani kwa macho, ipo, inafanya kazi, inafanya kazi. Mnapoona wagonjwa wanapona hapa, wanapona, ni roho inafanya kazi. Kuiona kwa macho hamuioni. Mnataka muione kwa macho, hamuioni, ila kazi mnaziona. Kwani mnaposema pepo toka, ni Roho Mtakatifu, ni ile nguvu ya Mungu inafanya kazi, inafanya kazi. Bwana asifiwe. Hiyo roho inafanya kazi hata tukilala tunalindwa, tunalala salama. Hata kama mnafanya biashara, hiyo roho inakutangulia wewe. Kujazwa na Roho Mtakatifu itakutangulia, itakusaidia, itakulinda. Hata kama kuna ajali itakufunulia kwamba kuna ajali. Bwana atakufunulia. Yaani waliookoka tutafute sana sana kujazwa na Roho Mtakatifu. Tutafute sana, tupende. Mimi sasa nilipookoka tu nilikuwa bado niko mdogo, nilikuwa sasa natamani, nilikuwa najiuliza uliza, kwani hao wanaojazwa na Roho Mtakatifu inakuwaje? Ndio walikuwa wananiambia, kwani hivyo wanaombaje? Maana mimi nilikuwa nimezoea sala za kufuatisha, sala za kukaririshwa. Tukiwa tumekariri na viongozi wa dini wametukaririsha sala, tumekariri, mnabaki mnarudia rudia, mnarudia rudia. Kuna watu ambao duniani wamekariri sala, anabaki anarudia rudia hiyo hiyo, anarudia mle mle mle, anarudia. Tulikuwa tumezoea namna hiyo. Nilivyoingia mara ya kwanza nakutana na waliookoka, nikashangaa. Wote wakaanza, wote. Hebu andiko la mwisho sasa, Matendo ya Mitume sura ya 2 pale mstari wa kwanza. Hey, Matendo 2 mstari wa kwanza, tuanzie pale.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Ndiyo.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo
Tunaomba uvumi uje kama uvumi wa upepo. Endelea.
wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ndiyo.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana Kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Wote wakaanza. Bwana asifiwe. Sasa ilikuja ni kama uvumi wa upepo. Ukaja ukaingia pale walipokuwepo siku ile. Na Maria mamake Yesu naye alikuwepo na yeye, Yesu alikuwepo na yeye. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wakaanza, walipaza sauti siku ile, walishikwa na ujasiri wa ajabu. Yani kelele ile ya maombi ya siku ile ilikuwa inafika hapa mpaka mjini. Inafika mpaka. Yani akishuka hapa Roho Mtakatifu hapa, akishuka kwa nguvu hapa, hamtarudi nyumbani. Utashangaa hamjarudi leo, sio ajabu mpaka kesho hamjarudi. Maana inafurahisha kweli. Yani unatamani ubaki unaendelea, unatamani ubaki unaendelea. Mimi nilipojazwa na Roho Mtakatifu nilitamani, yani nikitaka kuomba najazwa nguvu za Mungu na baki naendelea. Nilikuwa mwanafunzi nasoma shule, mwanafunzi wa shule ya msingi, najazwa mpaka nachelewa na shuleni. Roho Mtakatifu. Kwa nini mnachoka? Nyinyi mnachoka maana hamna nguvu ya Mungu. Wengine anachoka kuja kanisani, analalamika, anaona ibada zimekuwa nyingi, zimekuwa nyingi ngapi? Mimi nilipojazwa na Roho Mtakatifu nilikuwa natamani mpaka kujiunga na chama cha kina mama. Mimi hapa. Hey, mnaelewa jamani? Sijui sasa mnasema unajua tumechoka chama cha kina mama. Hamna nguvu. Yaani mkijazwa mtapenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kujazwa na Roho Mtakatifu. Nikawa naomba sasa itakuwaje? Nikawa najiuliza uliza itakuwaje? Waliokoka wote baada ya kuokoka wanatakiwa kujazwa na Roho Mtakatifu. Hilo tendo la kujazwa na Roho Mtakatifu linafanywa na Mungu yeye mwenyewe. Anayefanya ni Mungu yeye mwenyewe. Ni tendo la kimungu. Wale wanaonena kwa lugha wanajengwa nafsi zao, utu wao unajengwa, wanakuwa majasiri. Waliojazwa na Roho Mtakatifu wanakuwa majasiri. Majasiri. Watu wa Mungu wanakuwa majasiri. Wanakuwa majasiri. Hawaogopi dhambi, unaipinga dhambi. Mwingine anasema, mchungaji, naomba uniombee. Mimi eti dhambi ya uzinzi inanifuatafuata. Nikasema toka hapa, siwezi kukuombea. Siombei wanaofuatwa fuatwa na dhambi ya uzinzi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe jamani. Utafuatwa fuatwa mpaka lini? Eti mpaka lini? Dhambi ukiiacha umeiacha. Ndio kunaitwa kuokoka. Kuokoka ni kuacha dhambi. Ukishaacha dhambi umeacha dhambi. Mwenza mchungaji niombee, mimi natamani pombe. Tena pombe gani natamani? Anatamani pombe, alikuwa anakunywa kwenye bia. Kwa hiyo kama natamani pombe, nenda. Nenda. Mungu hawezi kutembea na wanaotamani pombe. Pombe. Aliyeokoka hatamani pombe. Pombe ni uchafu. Pombe zote zinaharibu akili, zote zinaharibu afya ya mtu. Unatamani pombe? Kwa nini utamani maziwa? Kwa nini? Sasa mchungaji niombee, natamani maziwa ya mgando. Mungu msaidie yule anataka maziwa ya mgando. Bwana asifiwe. Yaani Mungu afungue mlango ili pate glasi ya maziwa. Bwana asifiwe. Anatamani pombe. Pombe. Anatamani sigara. Tamaa ya wanawake. Tamaa ya wanawake, tamaa ya wanaume. Unakuwa unatamani wanaume. Anatamani. Watu wa Mungu. Hapana. Sio kweli. Haiwezekani. Bwana asifiwe. Mnanielewa jamani? Kujazwa na Roho Mtakatifu. Hilo jambo tulikazanie. Yaani tukazane. Sasa ili jambo, ili ujazwe lazima uwe na kiu, uwe na hamu. Unakuwa na hamu ya kujaa nguvu za Mungu. Unakuwa na hamu.
Unapoomba unapanga muda wa kutosha. Endelea. Unapoendelea zaidi mbele yake unashangaa nguvu ya Mungu inakushukia. Unaanza kunena kwa lugha nyingine. Mnanielewa jamani? Sasa ukishajazwa na Roho Mtakatifu, ukianza kuomba kwa lugha nyingine, endelea. Ukiendelea zaidi, ukizidi kuendelea, ndio kinakuja kuhutubu. Yaani roho ya unabii inakujilia. Kuhutubu sasa inakuja. Kuhutubu sasa ina maana sasa ile ni karama inakuja sasa kuanza kukuelekeza mambo usiyoyajua. Mafunuo yanaanza. Unaanza kupata mafunuo. Unaanza kufunuliwa na Bwana kwa ajili yako au kwa ajili ya kanisa. Ahutubuye kulijenga kanisa. Bwana asifiwe jamani. Mnanielewa jamani? Tuongeze hatua kujazwa na Roho Mtakatifu. Wale waliokoka chini ya miezi mitatu, kuna hatua mbele yako ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Kama umeokoka, tangu umeokoka una miaka 10 hujajazwa na Roho Mtakatifu, hilo ni tatizo. Kwa nini hujazwi na Roho Mtakatifu? Au huna kiu ya kujazwa na Roho Mtakatifu? Ukishakuwa na kiu ya kujazwa na Roho Mtakatifu, unajazwa popote. Hata nyumbani unajazwa, kanisani unajazwa. Lakini unajazwa unapokuwa kwenye maombi. Wasiopenda kuomba hawawezi kujazwa na Roho Mtakatifu. Wasiopenda maombi. Roho Mtakatifu anakuja unapokuwa kwenye maombi. Wasiopenda maombi hawawezi kujazwa na Roho Mtakatifu. Utajazwaje? Maana utajazwaje? Watu wa Mungu. Hasa kuna dini ambazo haziamini kujazwa na Roho Mtakatifu, ndio wanawapa kipaimara. Aliyeokoka yeye haendi kwenye kipaimara. Kipaimara ni kwa ajili ya watu ambao hawajaokoka. Waliokoka hakuna kipaimara. Kipaimara hakimo kwenye maandiko, hakimo kwenye Biblia. Kwenye Agano la Kale hakuna mtume aliyewahi kupata kipaimara, wala Yesu yeye mwenyewe hakupata kipaimara. Mariamu mamake wa Yesu hajawahi kupata kipaimara, hata jina la kipaimara hawalijui. Hawalijui. Leo Mtume Paulo akirudi akisikia kuna kipaimara atashangaa, mnapata kipaimara? Wewe atashangaa sana. Mmeanza lini kupata kipaimara? Atashangaa. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Unashangaa mtu ni mlevi amepata kipaimara. Mwingine mchawi kabisa amepata kipaimara, mchawi. Anaenda kwa waganga wa kienyeji huku ana kipaimara. Sijamuuliza huyu dada yetu kama ulipata kipaimara na wewe hujapata. Njoo hapa tena, sogea hapa, mpe maiki. Leo ni leo. Haleluya. Alipokuwa anaugua miaka yote hiyo alikuwa amepata kipaimara. Ulikuwa umepata kipaimara?
Nilikuwa nimepata komunyo ya kwanza, kipaimara.
Basi imetosha. Alikuwa amepata kipaimara. Ukawa unaugua miaka mingi na kwa waganga kienyeji unaenda.
Nilikuwa naenda.
Waganga kienyeji, milima na mabonde.
Wengi.
Na huku umepata kipaimara. Ndio mambo hayo sasa, mambo ya ajabu. Hey, hayo ni mambo ya ajabu. Kama umepata kipaimara na unakwenda kuagua kwa waganga kienyeji, kwa matambiko unaenda, basi wewe hupo kwenye kundi la waendao mbinguni. Kabisa nawaambia. Hey, Bwana asifiwe jamani. Jamani, Bwana asifiwe. Alipata kipaimara, hakikumsaidia, maana hakikutoka kwa Mungu. Kimeletwa na watu. Watu wajazwe na Roho Mtakatifu. Ufuateni upendo na kutaka sana Roho Mtakatifu. Tunda la Roho. Unakuwa na tunda la Roho. Hilo tunda la Roho sasa kwetu upendo, furaha, amani, utu wema, uvumilivu, upole, uaminifu, kuwa na kiasi, yote hayo. Yote hayo. Sasa mwingine akasema una hivi upendo jamani. Unajua kuna watu hawapendeki. Hivi si kuna watu ambao hawapendeki? Si wapo jamani? Je, sasa kama mtu hapendeki ni mtu wa nyumbani kwenu unafanyeje? Kwa mfano ni mtoto wako hapendeki, unafanyeje? Unafanyeje?
Yuko pale nyumbani. Inabidi muombe Mungu, Mungu nisaidie nimpende. Je, kama ni mke wako hapendeki, je unafanyeje? Je unafanyeje? Maana upendo una gharama. Upendo jamani una gharama. Una gharama. Una gharama. Wako wanaume ambao hasa sehemu zingine, sio hapa kwetu. Nashukuru Mungu hapa wanaume hapa ni wazuri. Sehemu zingine unaona mwanaume Januari mpaka Disemba hajawahi kuleta hata andazi moja. Hajawahi kuleta. Hata Januari mpaka Disemba andazi hata moja hajawahi kuleta. Huyu mwanaume anapendeka apendeki? Anapendeka apendeki? Sasa unakuta mwanamke bado anavumilia, hajawahi kuleta andazi hata moja. Nyinyi mnaopenda kuolewa, nyie mnaotaka kuolewa, wanaume hawa jamani, sisemi hawa hapa, nasema tu wa sehemu zingine. Hey, sio mchezo nawaambia. Bwana tuwe jamani. Haleti andazi hata moja. Hata andazi moja haleti. Hata moja. Pale Shinyanga ndio kuna binti moja alikuwa ameolewa pale. Baada ya harusi ameshangaa kufika kule nyumbani, yule kijana ana ngozi mbili za ng'ombe, ziko mbili. Moja ni blanketi, moja ndio godoro. Hizi mbili. Alilia yule msichana, alitaka kujiua. Walimfariji chama cha kina mama kwamba wewe, maisha ndio yanaanzaga hivi hivi, usijiue. Hiyo blanketi ipokee kwa jina la Bwana, na hiyo godoro pokea kwa jina la Bwana. Kama ni ngumu sana ile ngozi, kama ni ngumu hawakuilainisha, peleka kwa Wamasai wakailainishe. Wako Wamasai wanajua jinsi ya kuilainisha. Kuna mafuta inakuwa laini, Hata unapojifunika haiwezi kulia kuku, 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 haiwezi kulia. Hey! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakamfariji chama cha kina mama, wakamwambia hapana, binti yetu, wala usifadhaike. Si wenzako na tuona leo tuna mashamba, tuna pikipiki, ndivyo tulivyoanza. Sasa mwenzetu hata ngozi mbili umezipata. Ha, wewe mbona una neema kubwa? Mbona wewe mbona bahati? Simama juu jamani, simama. Wewe mbona bahati sana. Mpaka na ngozi mbili umezipata. Yaani kuna vijana hasa sehemu zingine utano wamefunga tai nyumbani, analala kwenye maboksi. Hivi niwaambiaje? Sisemi sio hawa hapa, lakini wa sehemu zingine nazungumza wanaume wa sehemu hawa hapa, hawa kwa kweli wako vizuri. Wapigieni makofi wanaume hawa hapa. Haleluya. Au kwa sehemu zingine, hana kikombe, hana. Ukimuuliza vipi, ina maana hata kikombe huna? Anasema kwani Yesu alikuwa na vikombe vingapi? Anauliza. Je, ina maana hana vikombe? Kwa ina maana na wewe ni Yesu? Sawa, Yesu alikuwa hana vikombe, hanunuagi vikombe. Hata wewe ina maana na wewe ni Yesu. Ndio maana nyumba kama haina mwanamke haipatagi maendeleo. Mnasema wanaume ni vichwa, lakini waambie nyumba ambayo haina mwanamke haipatagi maendeleo. Wamama mjishangilie wenyewe kabisa. Haina vijiko, haina vikombe, haina sufuria, haina magodoro, haina viti. Yani nyumba bila mwanamke haipatagi maendeleo. Jamani, kweli sio kweli? Unaona? Wao wanaume wanakula tu magengeni. Wanakula magengeni huko. Basi. Anakula magengeni, anachelewa sana kurudi, akirudi tu ni kulala. Analala. Hakuna glasi ya kunywa maji. Ndio nyumba za wajamaa. Tungekuwa na nafasi ningesema tukitoka tu mwende kutembelea nyumba za hawa jamaa zote leo hii. Mngeona mambo haya. Hey! Haleluya. Sema Roho Mtakatifu. E Mungu nijaze Roho Mtakatifu. E Mungu nijaze Roho Mtakatifu. E Mungu nijaze Roho Mtakatifu. Mungu nijaze roho yako. Kuanzia sasa nataka kila mnapotembea, mwe mnatembea mnaliwaza wazo hili, kujazwa na Roho Mtakatifu. Kila mnapotembea, kila mnapoenda, Takeni, ufuateni na kutaka sana. Mungu tujaze, tuone maono, tuote ndoto za kimungu, sio ndoto za mashetani. Tuwe na maarifa ya kufanya mambo mazuri. Mungu tujaze. Mara nyingi mnaomba mambo mengi sana. Mnaombea biashara, mnaombea mashamba, mnaombea mifugo. Ombeni kujazwa na Roho Mtakatifu. Sio kila mara mnabaki mnaombeaga tu baraka ya mandazi. Hapana, mnageuza. Ombea pia baraka za kiroho, kusonga mbele kiroho. Mungu nijaze hekima na maarifa. Mungu nijaze Roho Mtakatifu. Sema tena, Mungu nijaze Roho Mtakatifu. Sema tena. E Mungu nijaze roho yako. Baba nijaze roho yako. Baba nijaze roho yako. Sasa nafundisha neno hili, naanzisha ili Jumapili nyingine sasa tukija tuingie kwenye maombezi ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa naanzisha. Hasa mtajazwa, hata wale mliojazwa mtajazwa tena. Wengine mlijazwa mkapoteza, mtajazwa tena. Kuna wengine wanashangaa ananena kwa lugha mpya, ana tabia mbaya. Hiyo ni ngonjera. Usilete ngonjera. Ananena kwa lugha huko ana tamaa mbaya. Mbona hiyo ni ngonjera, ni maigizo. Usifanye usanii, msilete usanii, mjazwe na Roho Mtakatifu wa kweli. Haleluya. Muwe na nguvu za Mungu za kweli, sio kufanya usanii. Hapana. Bwana Mungu, tuna dakika chache hapa, tumuite Bwana mahali hapa kwamba Bwana kanisa tuliangalie, aliangalie kanisa la siku za mwisho. Bwana tuangalie. Sema Bwana niangalie. Ee Bwana nitazame. Ee Bwana niangalie.